Bwana iwe daima nanyi. Naona mmenipigia makofi, ghafla nimekuwa superstar kama Tiko Machupichupi au matangazo ya Dani FM.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria kuwa utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana, nitawezaje angali mimi ni bikira? Usiogope, usiogope Maria. Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe. Roho Mtakatifu atakushukia, utapata mimba na utazaa mtoto ataitwa Yesu. Yesu kazaliwa akaanza kufanya kazi ya utume.
Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi liamuru jiwe hili kuwa mkate.
Hakika hakika shetani imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate wala ugali mandondo, bali kwa neno. Jua Bwana, bongo bongo kuna mambo, bongo kuna mambo. Nilishangaa mwanadada mmoja Rose Muhando eti ameonja utamu wa Yesu, angalia kuwa sijawahi kutana naye. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini cha ajabu nimewakuta vijana wako bize chimbo wanakula shisha. Amini nawaambieni, Mungu atawanyosha. Bwana, tunataka kujua mafundisho yako. Kwa nini umekuwa ukikaa na kunywa na watu wenye dhambi? Lazima niwaambieni ukweli. Wale wenye afya hawahitaji daktari, bali walio wagonjwa. Mimi sikuja kwa ajili ya watu waliowema ili waje kutubu, bali wenye dhambi. Bwana, majibu yako yamekuwa shortcut and clear. Kwani haukusikia nyimbo ya Masanja? Majibu yake Yesu ni short and clear. Ngoja niwaambieni jambo. Bwana mmoja alilima shamba la mizabibu na akalikodisha kwa watu wa mbali. Baada muda kupita, akamtuma kijakazi mmoja kwenda kuchukua nusu ya mali la lile shamba. Lakini wakulima wale wakampiga yule kijakazi na kumrudisha mikono mitupu. Yule bwana akawaza nifanyaje? Akamtuma kijakazi wa pili, vivyo hivyo wakamtendea kama walivyomtendea kijakazi wa kwanza. Yule bwana akawaza nifanyaje? Labda nimtume mwanangu mpendwa, huenda atamuelewa. Lakini alipofika kule, wale wakulima wa lile shamba wakasemezana, huyu ndiye atakayelisi mali, tufanyaje? Tumuue. Basi wakamuua. Je, fumbo hili lina maana gani? Ndivyo itakavyokuwa kwa mwana wa Adamu. Jiwe walilolikataa waashi leo limekuwa jiwe la msingi, na yeyote atakayeangukia juu ya jiwe hilo litamsaga kabisa, litakalomwangukia litamsaga vipande vipande. Bwana, hivi ni halali kulipa kodi kwa hapa Bongo? Kijana, hakika ngoja nikwambie, kuna mtu yoyote mwenye sarafu ya fedha hapo? Sarafu hii ya fedha ni ya shilingi 100. Ina chapa ya mtu hapa. Sarafu ya fedha ina chapa ya nani hii shilingi 100? Ya Nyerere. Ina chapa ya nani? Ina chapa ya Nyerere. Chapa hii ni ya nani jamani? Ya Nyerere. Kuna mtu mwenye noti ya shilingi 10,000 hapo? Kuna mtu mwenye noti ya shilingi 10,000 hapo? Blaza Lamile, hebu leta 10,000 tuione. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Mungu akuzidishie. Ama kweli fedha ni dhambi. Je, kwenye chapa hii ya noti ya shilingi 10,000 kuna alama ya mnyama gani? Kwenye noti ya 10,000 kuna alama ya mnyama gani? Tembo. Kuna alama ya mnyama gani? Viumbe vyote, tembo, kifaru ni mali ya Mwenyezi Mungu.
Basi nami kwa kuwa nimezaliwa kwa ajili yenu, fedha zote hizi nazipeleka kwa Mungu Baba aliye juu. Salafu ya fedha mlisema inachapaa nani? Ya Nyerere. Basi mpeni vyake Nyerere vilivyo vyake Nyerere, lakini pia mpeni Mungu vilivyo vyake Mungu. Bwana mdogo, chukua fedha yako. Bila shaka watu mnasemezana, naona watu mkinongonezana, mbona anavua kanzu? Naona mwashangaa Yesu kupiga suti. Tumetoka Agano la Kale tumeingia Agano Jipya. Namwona Mbeya Boy anakuja kunitunza. Asante sana Mbeya Boy. Nawe dada pia nashukuru. Maana haya yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu na Mungu amezaliwa kwa ajili yenu. Amini amini nawaambieni, nisikilizeni kwa mara ya pili. Maandiko ya Bwana yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Kwa maana aombaye hupewa, na atafutaye hupata, na abishaye hodi hufunguliwa. Basi nami nipo katika sehemu ya kutafuta, nanyi pia naombeni Mungu awazidishieni. Asante sana.
Bwana mmoja alikuwa akipita, baada ya kusikia Yesu anapita, naye akaita kwa sauti, "Bwana, Bwana, nataka nione."
Yesu akamwambia, Zabloni, Zabloni, wataka kuona nini kama sio umbea huo?
Bwana, nataka kuona.
Au unataka kumwona John Ndalo aliyekuja kwenye stand up comedy Mbeya? Bwana, ndiyo, nataka kuona. Basi Zabloni, ona, imani yako imekuponya.